Wakazi hawa wa kutoka maeneo ya Moroto, Chuda, kaunti ya Mombasa, kila mmoja anaonekana akiwa kwenye juhudi za kuzoa taka.
Mosquitoes na environment yenyewe haiko sahihi.
Kulingana nao, zoezi hilo litakuwa linafanyika kila baada ya wiki 2, wakizingatia kwamba uhaba wa choo na sehemu za kutupa taka ndizo changamoto kuu, na wangetaka zoezi hilo liwe hamasisho kwa wakazi kutunza mazingira.
Hey, iko mbaya, tunagonjeka, matumbo inatuuma, hakuna kiongozi anatujali.
Mtu akitoka airport akiona Moroto au anaona ni magorofa yako hapa, anaona water sports ziko pale, anaona utalii huko hapa, kila mtu atamani kuja hapa. Maybe those leaders, they will start to come in once they see that.
Wakazi hawa wamesema taka hizo ndizo zinachangia kuleta mbu maeneo hayo, ambapo pia watoto wao huchezea na kumeshuhudiwa mkurupuko wa magonjwa haswa msimu wa mvua.
Watoto wanakuwa wanaenda kucheza pale, watoto saa zote wanashinda mahospitali. Tunapewa neti lakini hatusaidii.
Na hii mi nasema ni jukumu ya wakazi wa Mvita watoke wasaidie serikali, wasaidie kaunti kuokota, kukeep mazingira yao clean.
Aidha, wamesema pia kutakuwa na ujenzi wa vyoo vya kutumika na wakazi, pia wakitoa wito kwa serikali watengenezee sehemu za kutupa takataka ili waendelee kutunza na kuishi kwenye mazingira bora.
Tatizo letu kubwa ni choo, bro. Hizi choo za huko haziangaliwi na hata zikijengwa hizo wenyewe zimepatiwa watu sasa wanazilipisha.
Tutajenga choo 10 Mvita, ambayo itakuwa choo mbili ya wanaume, mbili ya wanawake, ambayo itakuwa choo maridadi kabisa, na tutatengeneza, tutashirikiana na wakaaji ya huo mtaa waisimamie, tutawekea maji na tutafanya pia borehole 10, garbage bags na bins ya kuseparate plastiki na uchafu wa chakula. Kwa hivyo ukiona hakuna mahali yote hapa kuna waste bin, hakuna skips yoyote iko area hii. Kwa hivyo inabidi wakazi wa huko wanatupa tu uchafu.
We put here a recycling plant and we put a water purification plant whereby we shall use this water. We shall have a recycling plant of waste.